Kama ulikuwa unataka kuhamisha channel yako, basi endelea kukaa hapo hapo kwa sababu TFF TV ndio wakati wake hivi sasa. Unapata mambo mengi sana pamoja na elimu ndani yake. Nami ni Clifford Mario Ndimbo. Tuanzie kwenye ligi kuu ya wanawake TWPL 2023-2024 ambako tayari rasmi sasa pazia lake limekwisha fungwa na mabingwa Simba Queens wakiwa wamekabidhiwa kombe lao baada ya mchezo wao wa mwisho dhidi ya Geita Gold Queens ambao ulichezwa Azam Complex Chamazi. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika shughuli nzima, namna gani ambavyo mabingwa wamekabidhiwa kombe lao pamoja na mambo mengine ndani ya shughuli yenyewe.
Hizi.
Kombe ambalo linabebwa kwenu na Simba
Wow. Hili hapa taji ambalo anakwenda kuchukua Simba Queens. Mashaallah. Katika muonekano mzuri kabisa, likiwa limepewa heshima, likiwa limepambwa vizuri mno, lilingane na siku yenyewe jinsi ambavyo iko. Aliyelileta si haba, anafanana nalo hakika.
Na sasa baada ya kombe ya ligi kuu ya wanawake 2023 2024 kuwasili kiwanjani, zinazofuata sasa ni medali za ubingwa.
Mwali kabeba mwali ni lugha nyepesi ambayo unaweza ukaitumia. Tabasamu pana na upendo uliotukuka katika sura.
DJ, tuwakaribishe.
Wakati huo wanakwenda pale waliobeba medali, mashallah, wanawaka wamependeza, rangi ya peach, rangi ya suruali zao na t-shirt vimematch. Unaweza ukasema nini zaidi ya kusema imependeza mno?
Medali zikiwa zinawasili uwanjani hivi sasa,
Shughuli imefana. Haiwezi mabingwa akavaa medali na waamuzi wa mchezo akawa ni mashuhuda tu jukwani.
ni maofisa wa mchezo wakivishwa medali na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia.
Vitu vizuri vinafanyika katika muonekano mzuri. Huwezi ukamvika mtu medali hauna furaha. Kinachofanyika, wanaovalisha medali nao wana utajiri wa tabasamu.
Ya kuvishwa medali hizi,
Mambo ni haraka haraka, na sasa mabingwa wenyewe wanakwenda kuvaa taji zile, ama hakika walistahili. Kuna staili ambayo wanataka waende nayo, wanasema nendeni mmoja mmoja, msiende kwa mkupuo, jukwaa lipendeze, picha zipatikane. Amekuwa kwanza ni Doto Everest kuvaa ile medali, na wa pili ni Asha Jafari Juma.
hao ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu wa 2023 20
Tuzo amini zinavalishwa medali, si tuzo. Ni vitu viwili tofauti, tuzo na medali. Daniela Kanyanya Ngoi amejivalia medali yake na amekwenda Ritticia Nabbosa baada ya kazi nzuri aliyofanya. Anakwenda pale Daniela Kanyanya Ngoi. Wakati huo top scorer Mnunka ana selfie huku anavalishwa medali. Ni kumbukumbu nzuri kwake ama hakika. Sijui anakwenda Insta live ama ana rekodi tu. Hapana shaka pale alipofika anaweza kuwa ni mlezi wake na ni mzee pendwa kwake. Akaona ipo haja ya kumhaki. Akina Wakora Zon Vivian Odhiambo kinyonge, lakini ana furaha usoni. Huu ni ubingwa wa 4 kwa Simba Queens, na rasmi unaweza ukasema wanavuliwa ubingwa JKT Queens kwa kitendo cha kuvaa medali na kukabidhiwa ubingwa huu.
katika uwanja wa Azam Complex. Niendelee kuwakumbusha kwamba ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024.
Asha Baraka huyu
Ni kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Queens Musa Hassan Mgosi akivishwa medali, na sasa ni wakati wa nahodha wa kikosi hichi cha Simba Queens Violet Nicholas kuvishwa medali akisubiri kukabidhiwa kombe lake.
mjumbe wa kamati ya Simba, Violet Nicholas Mwamakamba, team captain, amekuwa ni wa mwisho na amepewa medali zilizosalia kwa ajili ya wengine ambao hawajafika. Anapewa pongezi pia, huwa anaitumikia timu ya taifa Twiga Stars.
Anayekwenda rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia akiambatana na kaimu mkurugenzi mtendaji wa PBZ Anwar Swale.
Kombe litakwenda kukabidhiwa na Wallace Karia, atamkabidhi mkurugenzi mtendaji wa PBZ Benki ya Posta Zanzibar,
Na sasa ni zoezi la ukabidhi wa ubingwa kwa nahodha wa Simba Queens Violet Nicholas.
ambaye ndio atakabidhi kwa team captain Violet Nicholas Mwamakamba kwa niaba ya Simba Queens. Ritticia Nabbosa anamzuka sana, ana kumbukumbu, ameassist bonge moja la bao, na wakipata picha kumbukumbu kwa pozi lililowekwa hapa, bila shaka ni picha.
Na hiyo ni picha ya pamoja kati ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia na kaimu mkurugenzi mtendaji wa PBZ Anwar Swale. Na sasa
Yes, na hawa ndio mabingwa wa ligi kuu ya soka wanawake msimu 2023-24.
wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024 Queens wakikabidhiwa kombe lao na wakiwa na medali yao.
Makwapa yako juu, ubingwa mikononi mwao, sambamba na Asha Baraka yuko pale.
DJ, endelea kuwasherehesha, endelea kuwaburudisha mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023
Ama hakika ilikuwa ni safari na wakati mzuri sana kwao. Shughuli imefana kwelikweli na furaha inaelekea Msimbazi wakati huu.
Team captain anamng'onga mtu kwa furaha, sio kwa ubaya, na anakwenda kujimwaya mwaya. Nani ataungana naye? Wanakiamsha. Ni tabia hii ya football. Unaweza ukapeleka mziki kwenye football, lakini huwezi kupeleka mpira disco. Na wanaenjoy wachezaji wa Simba Queens, mziki mzuri ambao unachagiza kile walichokibeba ambacho ni taji la ubingwa wa ligi kuu ya soka wanawake Tanzania msimu 2023-24 hapa Azam Complex.
DJ, tupunguze sauti kidogo.
Coach, karibu tuambie dakika 90 zilikuwaje?
Dakika 90 ambazo zilikuwepo za ushindani, kwa maana Geita walikuwepo wajipambanua kutoka sehemu waliokuwepo ili kufika sehemu ambayo wanahitaji. Lakini vile vile kwa upande wetu sisi Simba Queens tulisema kwamba tayari tushachukua ubingwa, lakini tuweke alama kwa maana ya kuweza kuchukua ubingwa pasipo kufungwa.
Mnakwenda kuchukua ubingwa mara ya 4 mfululizo. Hii kwenu mmeipokeaje? Lakini kipi hasa ambacho kiko ndani ya timu yenu kimekuwa ni msingi mwendelezo kuendelea kuimarika, kutetea nafasi yenu ya ubingwa?
Maana kile ambacho tumekipanga katika msimu huu kimeweza kupatikana. Kimepatikana vipi? Kwa maana tulikuwa na wachezaji ambao wanastahili kufanya hivyo, lakini kubwa zaidi ni ushirikiano kutoka benchi kwa maana ya kuandaa program, lakini vile vile kuwa na wachezaji ambao wanatamani kufanya kile kitu ambacho nakifanya mazoezini, wanakuja kukiapply kwenye mechi. Ndio siri ya mafanikio katika msimu huu. Lakini vile vile ni kuwapongeza wachezaji kwa sababu kile ambacho tunakipanga waenda kufanya kazi. Kwa maana tumekuwa ni washindani wengi kufikia hapo ambapo tumefikia leo, lakini mwisho wa siku wote ni washindani, lakini kuna washindani wengi, atakiwa patikane mmoja, na hivi sasa ipatikana Simba Queens. Hivyo sasa timu nyingine inabidi zijipange na sisi tunajipanga kwa ajili ya mashindano ambayo yanakuja mbele sasa, kwa maana kuangalia mapungufu gani yamejitokeza katika ligi ya Tanzania, tunakwenda kwenye CECAFA, watu gani tunahitaji ili kufanya vizuri katika CECAFA. Ni msimu ambao unakuwa kuvutia, kwa maana ligi ya Tanzania wanawake kila msimu unakuwa una ubora, unakuwa unavutana na kuwa ni mzuri zaidi, kwa maana kama nilivyosema, kwa maana mpaka ligi inaisha mpaka mechi ya mwisho, kwa maana nilikuwa ni bingwa tu ndo ameonekana, lakini kuanzia mshindi wa pili, wa tatu na wa nne bado wapo wanatafuta katika nafasi. Lakini vile vile kuna ushindani mwingine uliokuwepo chini ambao kila mtu alipambanua kutoka chini ili aweze kubaki katika ligi kuu. Kwa ni msimu ambao ulikuwa mzuri, msimu wa ushindani, kila timu zimejipanga, lakini mwisho wa siku tuwapongeze Simba Queens kwa maana wao ndio wamekuwa machampioni wa msimu wa 2024.
Kipi hasa ni cha kukumbukwa kwako kama kocha, lakini pia kama timu katika msimu mzima, lakini pia mechi ipi ambayo pengine iliwapa changamoto zaidi kwenye msimu wote?
Anaposema kwa maana mpira na ufahamu, kwa maana nimecheza na nimesoma, lakini vile vile katika upande wa mpira wa wanawake, kwanza kikubwa nasema niwashukuru wachezaji wangu kwa kile ambacho tunakiapply na kuzungumza nao, wanakwenda kufanya kazi. Lakini vile vile pia tunapotoka afya ya kwanza kuisha, tunaporudi vyumbani tunakuja kuzungumza pia, wanakwenda kufanya kile kitu ambacho tunaipanga. Kwa kikubwa kwanza ni kuwashukuru wachezaji, kile ambacho tunawapa wanakipokea. Lakini vile kama nimesema kwamba toka nacheza ni mtu ambaye wa kuweka historia, kuweka kumbukumbu, kwa maana nimecheza, nishachukua ubingwa, nishachukua ufungaji bora pasipo kufungwa pia kwenye ubingwa. Lakini vile vile nimekuja kwenye alama ya ukocha, kwa maana vile toka niko Simba Queens miaka hiyo nimechukua tena ubingwa mara mbili bila kufungwa, na hii tena imejirudia nikiwa na Mgunda, tumeweza kuchukua ubingwa pasipo kufungwa.
Umejisikiaje baada ya kupokea ubingwa, ubingwa kwenye timu, lakini pia kuwa mfungaji bora? Ukiangalia ulikuwa na competition na wachezaji wengine, hasa Stumai Abdallah ambaye wote mmekuwa pamoja wakati mwingine mnapokuwa kwenye timu ya taifa, lakini pia ulikuwa una pressure kiasi gani kuona ushindani namna ambavyo mnapishana magoli wewe na Stumai?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu kina wakati. Competition mimi na Stumai ilikuwa ni kubwa sana na alikuwa ananipa challenge kubwa sana kwa sababu mimi nikikosa yeye anapata. Hivyo kwa mimi binafsi ningependa kumpa hongera. Yes, japokuwa amekosa lakini nimempa hongera. Ni mshindani mkubwa sana kwangu mimi. Amekuwa mshindani mkubwa sana, amenifanya niwaze kila siku nini nitafanya ili kuweza kumdhibiti, lakini Mungu amesaidia leo hii nimeweza kufunga. Sijajua kwa kweli kwa sababu matokeo sijapata, lakini nashukuru sana kwa hilo. Na nimpongeze pia Stumai, mchezaji mzuri sana, challenge imeonekana.
Leo ndo mechi ya mwisho unakamilisha goli lako la 20 na tumefunga mechi zote za msimu huu. Mipango ikoje kwako wewe mwenyewe? Kuna zile plan ambazo mtu anakaa mwenyewe anapanga, mimi msimu ujao nataka niwe hivi na hivi na hivi na hivi.
Ya kikubwa kwangu mimi ni kuboresha kile ambacho nimekifanya msimu huu, msimu ujao nikafanye zaidi ya pale. Yes, tofauti na hapo nafikiri hamna, lakini kikubwa ni hicho tu kwa sababu leo nimeweza kufanya hichi na watu wameamini kwamba mimi nina kitu. Kwa hiyo kwangu mimi ni kuongeza pale ambako nilipoishia, kuongeza ili kuonyesha kwamba kipo kingine zaidi kikubwa na ninaweza. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwenda kuipambania kesho yangu Kwa timu yoyote ile nitakayokuwa, kama ni hapa kama ni wapi, lakini ni kwenda kuonyesha zaidi ya hapa nilipoishia.
Aisha, kiumri mimi naweza nikasema wewe bado ni mdogo. Una muda wa kuendelea kukua kwenye mpira. Kuna mtu ambaye amekuwa interested kwako kama kioo, unamuona ndo ambaye anazidi kukutia nguvu ya kuendelea kupambana. Pengine ufikie ama umeshafikia, unatamani upite pale ambapo yeye aliwahi.
Yes, wapo, na nikisema nimefikia ni uongo kwa sababu bado, yani bado mimi naona bado sijafika, lakini yupo na ndio maana namwangalia muda wote, na tuseme yeye ananipa morali mimi ya kuendelea kupambana. Yes, ananipa mimi morali ya kuendelea kupambana akiamini kwamba inawezekana. Yaani leo kesho inawezekana. Kikubwa ni uzima, lakini mengine yote yanawezekana. Mechi ngumu kwangu afu nikafanikisha. Tu mimi nitakataa. Kwa sababu ilikuwa ni ngumu na nikashindwa kufunga kabisa. Bunda. Hiyo ni mechi ilikuwa ni ngumu ngumu ngumu. Yaani tuliweza kutoka bila bila bila, yes, tulitoka bila bila. To me ilikuwa ni ngumu sana na sikufanikisha, kwa sababu ningefanikisha ningepata goli. Ina maana sikufanikisha. Ndio mechi ambayo ilininyima usingizi leo kesho. Na bado itabaki kwenye memory yangu kwamba ni mechi ambayo sikuweza kupata goli na ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, mechi ambayo ilikuwa sipumui. Yaani nikigeuka na watatu, nikigeuka na wawili, yani ilininyima raha kabisa.
Kuna yote ambayo unamlaumu kutokana na matokeo yake?
No, siwezi kumlaumu mtu yoyote kwa sababu huu ni mpira, chochote kinatokea. Yes, kwenye mpira chochote kinatokea. Ina maana kupata kukosa yote ni matokeo. Kwa hiyo sisi tulikubaliana na matokeo. Mwisho wa siku Mungu katubless. Leo tumekuwa mabingwa.
Tuambie unazungumziaje msimu huu kwa ujumla? Tumeona tofauti kabisa na misimu mingine, namna ambavyo uendeshaji na usimamizi wa ligi na hasa wapi ambako ni siri ya mafanikio ya kutofautisha msimu huu na misimu mingine.
Ya kwanza tunashukuru kwa kumaliza msimu wa ligi kuu ya wanawake salama. Tumekuwa na msimu mzuri sana na unaweza ukaona kumekuwa na maendeleo makubwa kwenye mpira wa miguu wa wanawake na kiashiria unaweza ukaona leo kwamba pamoja na Simba Queens kushinda, lakini unaweza kuona performance kutoka kwa timu ya mabinti wadogo kama Geita ilivyokuwa hali ya juu. Kwa hiyo sasa hivi ligi imeendelea kuimarika kwa kiwango kikubwa na inatuonyesha kwamba tukiendelea kuinvest vya kutosha ni kwamba tutakuwa na moja ya ligi bora na ngumu barani Afrika. Na sisi TFF kwetu ligi kuu ya wanawake ni kipaumbele. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaboresha kwenye maeneo yote ambayo yalikuwa na upungufu kwa namna moja au nyingine, lakini kwa kweli kwa maana ya ubora wa ligi mwaka huu umekuwa ni mkubwa sana, na kiashiria chake unaweza ukaona kwamba wachezaji wengi wamepanda viwango, na juzi tu tulipokuwa kwenye mashindano kwa ajili ya dirisha la FIFA kwa soka la wanawake uliweza kuona kiwango bora cha timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania. Yote hayo yanatokana na ubora wa ligi yetu ambao imekuwa inatuzalishia wachezaji wengi kila kukicha. Kulingana na ubora wa ligi na mafanikio mwaka huu, tumeanza kupata watu ambao wameonyesha nia kuja kuwekeza. Kwa hiyo msimu ujao tutakuwa na wawekezaji sio mmoja, watakuwa ni wawili watatu ambao tayari tumeshafanya mazungumzo nao na tumeshakubaliana baadhi ya maeneo. Tunangoja tu kuweza kukamilisha taratibu na kuweza kuwatangaza. Hilo ni jambo kubwa, na kama unavyojua kwamba fedha ni muhimu kwenye uwekezaji wa aina yote ile. Kwa hiyo naamini baada ya kuvutia wawekezaji tutaenda kuimarika sana kwenye eneo la ligi yetu ya wanawake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na kwa kweli zote ni jitihada za mafanikio ya ligi ya mwaka huu. Lakini kingine ambacho kama ulivyosema, mwaka huu tulianza na ngao ya jamii kwa wanawake, moja ya tukio lilokuwa kubwa. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na tukio kubwa zaidi la ngao ya jamii kwa wanawake mwaka huu. Lakini sio hivyo tu, kutakuwa na uongezekaji wa mashindano. Tunategemea kuongeza shindano lingine la FA kwa watoto wetu hawa wa kike. Kwa hiyo yote ni kuonyesha kwamba namna gani ambavyo sisi kipaumbele chetu cha mpira miguu wa wanawake tunaendelea kuimarisha kwenye kila eneo ili tuweze kuwavutia wawekezaji zaidi. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi bora na kuwa miongoni mwa ligi bora barani Afrika kwa soka wanawake. Hadi sasa hivi ukiangalia nchi ambazo zinacheza ligi ya wanawake, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinacheza ligi ya wanawake kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini tunataka tuongeze sasa huo ubora kuhakikisha kwamba zile changamoto ndogo ndogo tunaweza kuzifanyia kazi na kuendelea kuikuza ligi yetu na kuwa kwenye kile kiwango Ambacho sisi wote tunakitarajia.
Tumefarijika, tuna furaha sana ya kuwepo hapa leo uwanja wa Chamazi ili kuweza kuangalia mechi, lakini pia kama ni wadhamini tumeweza kushuhudia mechi ya Geita Queens pamoja na Simba Queens, ambapo Simba Queens wameibuka washindi wa ligi ya wanawake, Tanzania Women's League. PBZ tumeingia kama ni wadhamini wa sherehe hii ya kusherehekea ushindi wao, na of course tumejicommit kuweza kushiriki kwa sababu ya kutambua umuhimu wa mpira wa miguu kwa upande wa wanawake. Of course tuko tunadhamini ligi kwa upande wa Zanzibar, mpira wa wanaume, lakini wanawake pia ni sehemu muhimu sana ya jamii yetu, na tuna bidhaa nyingi kama benki ambazo zinalenga wanawake, lakini sio tu kuangalia bidhaa zetu, lakini kuangalia kiujumla tunafaidisha vipi jamii, na njia moja kuweza kufaidisha jamii ni kuangalia namna tunawezesha kwenye michezo. Michezo ni ajira, michezo ni afya, na hilo ndo lengo kubwa ambalo au ndo lengo kuu ambalo limetuhamasisha PBZ kuweza kudhamini mchezo huu wa leo. Lengo letu tunaangalia mbali zaidi, tunaangalia kuweza kuwa kwenye udhamini wa ligi kwa muda mrefu zaidi. Of course hapa sasa hivi ni mapema sana kusema lolote, lakini nia yetu ni tunataka kuona tukizidi kusupport ligi ya wanawake izidi kukua, na inapokuwa of course na sisi kwa upande wetu tunapata fulfillment fulani kwamba tumeweza kusupport eneo hili muhimu sana kwenye jamii yetu. Kwa kifupi, hiyo ndo sababu kuu ambayo imetuleta hapa siku ya leo, na tumefurahi kupata fursa hii ya kuwepo hapa. Of course, ligi ya wanawake imekuwa ikiimprove sana katika hii miaka karibuni. Tunaona kina dada ambao wanaingia kwenye mpira, talent zao zikizidi kuboreka, na tunaona sasa hivi mpira kama kwa mfano leo mechi tuliyoiona, kwa kweli kuna wachezaji ambao kuwapambanisha na timu za wakina baba kwa kweli watawatoa jasho. Kwa hiyo kiuhalisia, hii sponsorship au udhamini ni kwa ajili ya kuzidi kuendeleza ligi ya wanawake, na tunaona matunda ya udhamini ambao unaendelea, na ndio kilichotuhamasisha sisi kuweza kushiriki na kutaka kuendelea kushiriki siku za mbeleni ili kuzidi kuboresha mpira wa miguu kwa upande wa wanawake.
Naam, hiyo ni katika ligi kuu ya wanawake TWPL ambayo tayari bingwa rasmi sasa amekwisha kabidhiwa kombe lake, lakini pia vile vile kwa upande wa mfungaji bora tayari baada ya michezo hiyo ya mwisho imekwisha fahamika kwamba tayari nani ambaye ni mfungaji bora. Mnunka kutoka Simba Queens, yeye ndo amefanikiwa kuibuka kinara wa mabao akiwa amefunga magoli 20 katika michezo hiyo ya ligi kuu ya wanawake. Tukiwa tunaondoka katika hilo la ligi kuu ya wanawake, na tupa nafasi sasa ya kwenda kutazama ligi kuu ya under 17, lakini pia vile vile pamoja na ligi ya Championship ambako tayari zinaendelea kuchanja mbuga, na hivi sasa mambo yakiwa yanazidi kutaradadi katika michezo mbalimbali ya ligi hizo za vijana. Lakini katika ligi kuu ya under 17 kulikuwa kuna mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans under 17, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika mchezo wenyewe.
Wamekwisha anza safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana Azam Complex. Mapema sana Simba anajaribu kumsachi Yanga, lakini mpira ulibaki juu ya line, haukwenda nje. Umiliki uko kwa Simba, wako kwenye umiliki bado Simba akitengeneza mazingira ya kufanya shambulizi. Athmani Idi bado anajiuliza wapi iweke na ameona pa kuiweka. Achia mkwaju ule choka. Wow! What a goal! Bao moja mujarabu sana linaandikwa. Vijana wa Simba wana masihara.
Wanaibua shangwe miongoni mwa mashabiki ambao wako hapa na kelele zinavuma. Ameshughulishwa Mshenga Salim, anasogea katikati ya dimba akiwa anaashiria kwamba kama amechanganyikiwa hivi. Hakutegemea kingetokea kilichotokea. Bao moja zuri sana la viwango vya NBC Premier League huko ilitengenezwa likatengenezeka. What a curve! Wow, nice shot, nice goal. Ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Mshenga Salim. Angefanyaje unadhani? Ni kitu gani bora angekabiliana na mkwaju wa Athman Eid? Wow, what a goal. Jitihada za Mshenga Salim hazijazaa matunda. Wako mbele Simba bao 1-0. Hii ni dabi ya Kariakoo, ligi kuu ya soka vijana umri chini ya miaka 17. Wekwa pushi kule, sema hapana hapa. Inaingizwa kona ile, cheza nafasi kwa Yanga na level scoreboard. Yes! Hii ndio maana halisi ya dabi. Ni vijana wadogo kiumri, lakini vinasaba vya uzito na ugumu wa dabi vinaishi mioyoni mwao. Wana level scoreboard. Yes! Hakika amestahili. Ni bao zuri sana. Chitunzi Masaka anamjibu Athmani Idi.
Goli la kusawazisha
Ilitumbukizwa kona akaicheza Alexander Rasto, lakini hakutegemea kwamba anapotua mpira yupo Chitunzi Masaka.
limefungwa
Mzani una balance, ngoma inaanza upya.
na mchezaji jezi namba 92 mgongoni, Kitunzi Masaka.
Hii ndio dabi ya Kariakoo, ni under 20, ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 17. Wapo kati Simba, zamu yao kuanzisha shughuli. Ni pevu mno, mabao mawili tayari ndani ya kipindi cha pili, moja kwa Yanga, moja kwa Simba. Ama hakika kazi ipo. Ni mpira wa kurushwa na wanarusha ni Yanga. Anaingizwa cross ile, Yanga anatafuta bao jingine la pili, lakini mpira unakamatwa na Alexander Erasto. Wameipata nafasi nyingine tena Yanga, achia mkwaju ule, lakini haraka haraka haina baraka. Mpira ni mali ya Simba kutoka mashariki mwa uwanja. Adrian Anton ameshindwa kufua dafu mbele ya Steven Zefania. Wamiliki ni wa Yanga sasa. Wamecharuka kwelikweli vijana wa Yanga. Wana force, wanalazimisha. Steven Zefania, team captain kwa upande wa vijana wa Yanga, kwenda kuchonga kona. Wameonekana kuwa bora sana katika mipira hii. Anaileta Steven Zefania. Steven ameleta kona ile, cheza header nzuri, bao la pili kwa Yanga. Yes! Yes! Hizi ni levels. Ni viwango vya juu sana vinashuhudiwa katika sanaa ya upachikaji wa mabao kwenye mechi hii. Anapata assist Steven Zefania. Zimechezwa heda mbili, ilipigwa kona ile ikapita heda ya kwanza, ikapita kwenye heda ya pili na kujaa kambani. Linapigwa bao la pili, Yanga wanapata uongozi. Hii kwa lugha nyepesi inaitwa ni comeback. Walitanguliwa wakalevo sasa.
Hiyo ni mchezo wa ligi kuu ya Under 17, mchezo ambao umewakutanisha watani Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa katika mchezo wenyewe, lakini pia michezo mbalimbali imeweza kupigwa katika ligi hiyo ya Under 17 kwa maana ya ligi kuu, lakini pia vile vile katika ligi ya Championship. Tukiondoka katika hilo ambalo linahusiana na ligi hizo za vijana chini ya miaka 17, Saba, ligi kuu pamoja na championship. Moja kwa moja tuitazame sasa ligi daraja la kwanza kwa wanawake ambako ligi hiyo inaenda ukingoni sasa kukamilisha na kupata timu ambazo zitapanda daraja kwenda kucheza katika ligi kuu ya wanawake TWPL ambako michezo hiyo inaendelea pale Dodoma. Nusu fainali timu nne tayari tumekwisha zifahamu na sasa timu mbili ambazo zinakwenda katika hatua ya mwisho ambayo tunasema ni hatua ya fainali sasa, ambako timu hizo mbili tayari zenyewe zimekwisha kata tiketi ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya wanawake TWPL msimu wa 2024 2025. Muda wote michezo hiyo imekuwa ikichezwa pale Fountain Gate Arena na timu ambazo zimepapatuana. Hatimaye sasa tunafika mwishoni mwa ligi daraja la kwanza kwa wanawake. Basi hiyo ni TFF TV katika wiki hii. Asante kwa muda mzuri ambao tumekuwa pamoja. Unaweza kutufuatilia TFF katika mitandao ya kijamii kwa jina la Tan Football, lakini mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Unaweza pia kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo la Clifford Mario Ndimbo. Nyuma ya kamera na mtayarishaji wa kipindi hiki ni Innocent Okama. Mfuate katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Innocent Okama. Wakati mwingine, asante kwa kuweza kuichagua TFF TV.